Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Zilikuja stori za hapa na pale kwamba kocha mkuu Mwinyi Zahera anawezekana kufungashiwa virago vyake ndani ya klabu ya Yanga kwa kile ambacho anakifanya. Matokeo yamekuwa ni mabaya sana msimu huu tangia umeanza, sio ligi kuu wala sio michuano ya kimataifa. Hivyo mara baada ya mechi ya juzi ya Pyramids kuweza kufungwa Yanga, basi imesadikika kwamba yupo hatiani kocha huyo Mwinyi Zahera kunyanyua virago vyake na kumpisha. Kwa kuna makocha wawili ambao wanasadikika kutua ndani ya klabu ya Yanga, mmoja akiwa ni Hans van Pluijm, lakini mwingine akiwa ni Poulsen, ambapo kura nyingi ama uwezekano mwingi ikasemekana kwamba Poulsen ndiyo anaweza akachukua nafasi ya Mwinyi Zahera. Sasa kupitia hapa ndani ya Sport Leo nimeona nikusogezee kile ambacho amekisema Poulsen mara baada ya kusikia hayo, na kwamba amesema yeye yupo tayari kujiunga ama kuchukua nafasi ya Mwinyi Zahera pale Yanga. Hii ni Sport Lady Ray Kavishe, nazipata pale napo na kusogezea pale ambapo ninazipata. Kwa hivyo mtwenzetu mpaka mwisho mwa stori hii. Imeelezwa kuwa kocha Kim Poulsen amesema yupo tayari kurejea tena nchini Tanzania kwa ajili ya kufanya kazi na Yanga. Kauli hiyo imekuja kutokana na kutokea kwa maswali mbalimbali juu ya tetesi zilizoonekana kuwa anahitajika Yanga kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Mwinyi Zahera. Kwa sasa nipo Denmark, naendelea na projekti mbalimbali za FIFA. Sina mkataba na timu yoyote kwa leo. Nimepokea simu nyingi sana kutoka Tanzania zikiniuliza kujiunga na klabu ya Yanga. Yanga ni timu kubwa sana Tanzania, naamini itanipa fursa ya kusaidia maendeleo ya soka la Afrika kama nitaenda kufanya kazi nao. Mimi nipo tayari kurudi Tanzania. Hayo ni maneno ya Kim Poulsen bana. Kwa hivyo wengi wanaamini kwamba akirejea pale Yanga basi kutakuwa kuna matunda mazuri. Alishawahi kunoa hapa, alishawahi kufanya kazi hapa Tanzania, kwa hivyo ana uzoefu mkubwa na klabu ya Young Dar es Salaam Africa. Zahera yawezekana, inaweza ikawa tu labda ni mambo ya kuvunja mkataba yanawasumbua Yanga, ila naamini kwamba ingewezekana ingetangazwa hata juzi juzi kwamba Zahera ataondoka. Hizo ni tetesi za soka tofauti tofauti. Tunataka kukuletea na wewe mwanafamilia wa Sport Leo uweze kuzijua kwamba lolote linawezekana, usije ukalisikia ukapata shauku ama ukashtuka. Sisi wanaspoti tupo tayari kukusogezea zile za chini chini ambazo tunazipata sehemu tofauti tofauti. Tutakuletea mwendelezo wa stori hii endapo mambo yatatimia ama hili linalosadikika litatimia. Jina langu naitwa Rehema Kavishe, Sport Lady kutokea ndani ya Sport Leo. Mimi nikutakie tu wakati mwema, bye bye.